Mwisho wa reli. Siku za mwizi ni 40, wahenga walisema. Na pia waliongezea kwa kusema siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
Mimi ni Sub-County Police Commander wa Luanda.
Mwizi sugu wa ng'ombe akamatwa Luanda kwenye kaunti ya Vihiga.
Wasalimu, mjambo kila mmoja na mwanahabari. Nataka kusema kwamba leo mwendo wa saa 9:30 usiku maofisa yetu walikuwa patrol kwenye eneo la Luanda Township, na walipokuwa wakiendelea na shughuli za kiusalama, kuna gari ilikuwa inatoka upande ya Busia ikielekea upande ya Kisumu, na maofisa waliweka bidii na gari ilipofika mahali kwa mlima,
Gari ilishindwa kupanda mlima na kutumbukia kwenye mtaro walipojaribu kutoroka, ambapo mwizi sugu wa ng'ombe eneo hilo alikamatwa.
ilipofika mahali kwa mlima ikashindwa na kupanda mlima, na ndiposa wenye walikuwa naendesha hiyo gari waliruka chini.
Habari imetolewa kwa yeyote aliyepoteza ng'ombe wake eneo hilo afike kwenye kituo hicho cha polisi Luanda kwenye kaunti ya Vihiga kuthibitisha.
Baada ya sisi kupasha habari kwamba yeyote ambaye amepoteza mifugo yake wanaweza kujiwasilisha hapa Luanda,
Tukio hilo lilithibitishwa na afisa mkuu wa eneo hilo.
na tunawahimiza wanapoona kuna kusafirishwa ya wanyama waweze kusimamisha mwenye anasafirisha huyo mnyama ahojiwe. Kama hawezi kupeana habari sahihi, basi polisi wajulishwe na wanaweza kufika pale, watamhoji mshukiwa zaidi na atapatikana kama ni awizi na atachukuliwa hatua na kufikishwa kotini. Baba mwenye ng'ombe ako njiani anakuja.
Ningependa kukuomba kwamba kama hujasubscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washy TV Kenya, Luanda, kutoka kaunti ya Vihiga, jina langu ni Washington Mwange.